Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Namalizia pointi ya mwisho alafu tukamshukuru Mungu. Na somo letu tulikuwa tumemaliza. Pointi ya nne, jambo ambalo linaweza kujitokeza katika mapambano ya vita. Kujuta. Kujuta au kulaumu, kwa nini tumeanzisha vita? Kwa nini nimeanzisha jambo hili? Kwa nini nimefanya jambo hili? Kuna majuto nafika mahali. Nilikuwa nafurahia, kuna rafiki yangu hapo kanisani jana. Kuna kitu fulani kilitokea ambacho sikutegemea sana. Ikabidi tu nilimtia moyo pale wakati, lakini nilipofika huku nyumbani nikaanza kucheka mwenyewe. Naanza kujiuliza, imekuwaje? Amefanya kitu, kuna kitu fulani kimetokea, nasema Cosmas nimechoka. Cosmas nimechoka. Yani analia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaanza kufurahi sana, utafikiri ni mazuri. Lakini huyu mtu amefikia mahali, nguzo imefikia mahali yani hana tena na nini namna. Inabidi aanze kujuta. Aanze kujuta, kwa nini nilifanya hivi? Na wakati huo ni kitu ambacho amekifanya ni kizuri. Kimeweza kuokoa jahazi sehemu fulani, mambo yangeharibika. Lakini kuna kitu akakutana nacho katika mapambano ya kuokoa jahazi. Moyo ukamuuma, hasira zikaja, akashindwa kujizuia, akaanza kulia na kujuta kwa nini alifanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewana. Kwa kuna nyakati hizo nafika unajuta, yanaweza akatokea ukaanza kujuta, kwa nini nilianzisha huduma hii? Kwa nini nilianzisha kufanya jambo hili? Kwa nini nilianzisha kufanya? Mbona nili? Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka 14 mstari wa 11. Tunaenda kumaliza. Kutoka sura ya 14 mstari wa 11. Neno la Mungu linaniambia hivi kwa jina la Yesu. 14:11. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wana wa Israeli wakaanza kujuta. Kwa nini wametolewa katika utumwa? Wametolewa katika utumwa. Kwa nini Musa umetutoa huko? Si ni bora tungeteseka pamoja, lakini tuna uhakika wa kula na kushiba. Kuna watu wakila wakishiba wameridhika, hata kama hawajafikia sehemu ambayo wanatakiwa wafike. Kuna watu wakila wakishiba wameridhika. Yani hapo mwambii kitu, humtikisi, akisha kula tu akashiba. Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama tunaelewana. Wanaanza kujuta. Kwa nini umetutoa Musa huko? Kwa nini umelifanya hili jambo Musa? Kwa nini? Kwa nini Musa, tuambie kwa nini? Bwana Yesu sana. Si kama tunaelewana watu wa Mungu. Si kama tunakiona hiki kitu. Kwa nini Musa? Kwa nini Musa? Kwa nini? Kwa nini? Why? Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama tunaelewana watu wa Mungu. Kwa hiyo uwe na hakika kwamba mambo haya yanaweza yakatokea. Kwa hiyo sikwambii kwamba usiogope wakati huo yakitokea basi ujue ni kawaida. Sio kawaida. Ninakwambia hivi ili uchukue tahadhari. Unapoona dalili hizo chukua tahadhari mapema, jua ya kwamba kuna kitu hapa. Sitakiwi nifanye makosa. Unajua kwa neno la Mungu kuna makosa na mazuri ya kujifunza. Tunayotakiwa kujifunza ni mazuri. Makosa tunatakiwa tujifunze, walikosea hapa ili sisi tusikosee. Sasa kuna watu wanajikuta wanafanya vitu wanasema mbona Daudi alimuua alafu akamwingilia mke wa mtu? Mbona na Mungu pia alikuwa pamoja naye? Mbona Sulemani alioa wake wangi sijui ikawa hivi? Wewe mbona unaiga tu hivyo hivyo? Kwa nini usiige na mazuri? Kwa nini usiseme?